Akikabidhi msaada wa vifaa vya ujenzi katika jimbo hilo, mwakilishi wa jimbo la Kijini Mheshimiwa Juma Makungu Juma amesema ushirikiano ndio njia pekee ya kupata maendeleo. Amewataka wananchi hao kutoa taarifa kwa viongozi wa jimbo wakati wanapopata matatizo ili kuyatafutia ufumbuzi kwa wakati.
Ni wakati wa kushirikiana kusudi tukajiletea maendeleo, kwa sababu haya maji yakipatikana hayachagui, hayana chama, hayana dini, kila mmoja yanafaa, na hayo mengine hali kadhalika hivyo. Naomba sana kisiwepo na kitu ambacho kitatufarakisha. Tuungane, tuendelee kwa pamoja.
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Makame Mashaka Fumu amesema serikali inasimamia kwa makini miradi ya kimaendeleo ili kuhakikisha wananchi wote wanafaidika na huduma zote za kijamii.
Lakini pia leo hii tunaendelea na mwendelezo huo wa ahadi, kwa sababu na nyingi kuna mota tushapeleka sehemu mbalimbali, sitaki kuzitaja zote. Leo hii ni zamu yenu ya watu wa Michenzani kukuleteeni mota ambayo itatusaidia kwa masuala mazima ya upatikanaji wa maji. Kisima chetu hiki hapa, nilipita nikakiona, nikaahidi kweli nitakuleteni mota, leo hii hapa.
Nao wananchi wa jimbo hilo wamesema watahakikisha msaada huo utatumika kama ilivyokusudiwa.
Na tunaahidi kwamba yale yote ambayo tumeambiwa ndiyo yatakayoweza kutekelezwa insha Allah. Tutasimamia kikamilifu muda wa kuwa tuko hai, tuone kwamba kila mmoja anayapata maji haya ukitoa msikiti.
Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na mashine 3 za maji, mifuko 10 ya saruji na matofali 1300 vyenye thamani ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya jimbo hilo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Othman.